Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Halo, nasema sisi tumeacha vyote
Yes. We have left everything
alafu tukakufuata. Sasa unisikilize hapa, inatuonyesha kanuni nyingine.
and decided to follow you. Now listen to me. It shows us another principle.
Halo, uko na mimi? Inatuonyesha kanuni nyingine kwamba haiwezekani kufuata mpaka kuacha.
It shows us another principle that it's not possible to follow until to leave.
Petro anamwambia Yesu, tumeacha ndio tukakufuata.
Peter is telling Jesus, we have left. That's when we followed you.
Kama hujaacha bado hujamfuata.
If you have not left something, that means you haven't followed him.
Petro anamwambia sisi tumeacha vyote, sio nusu.
Peter is telling him, we have left all things, not half.
We tazama, tumekwambia tazama.
Now see,
Niliwaambia ukisoma kwenye Biblia neno tazama is beyond looking. This is what we call gazing, is beyond looking. Tumeacha vyote.
we have left all things.
Kama kuna nusu tuambie tulivyoviacha.
If there is half, tell us, what have we left?
Maana wewe una macho zaidi ya sisi tunavyoona.
Because you have more eyes than we see.
Tumeacha vyote alafu tukakufuata wewe.
We have left everything and then we followed you.
These are two major spiritual laws.
Hivi ni kanuni mbili za kiroho.
It is until you forsake you can follow.
Ni mpaka uache ndio unaweza kufuata.
If you have not forsake, you have never followed.
Kama bado hujaacha, hauwezi kufuata.
Kuna watu hapa ili wawe wachungaji kuna vitu waliacha kwa gharama.
There are people here, in order for them to become pastors, there are things that they forsake.
Usifikiri tu alipenda tu akawa wachungaji. No, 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 unaacha.
Don't think they like to be pastors, they forsake those things.
Kama hujaacha hujafuata.
If you have not forsaken, then you have not followed.
Aliyeacha amefuata.
Whoever that has forsaken has followed.
Na ni hatari sana uache usifate. Sasa ni hatari nyingine hiyo.
And it is dangerous for you to forsake and then not follow.
Hakikisha ukiacha una cha kufuata.
Make sure when you forsake, you have something to follow.
Watu wanaacha wakiwa na uhakika wa wapi pa kufuata.
There, people forsake when they have an assurance of where to follow.
That's another wisdom.
Hiyo ni hekima nyingine.
This is a spiritual law.
Hii ni,
Anasema tumeacha vyote.
they say we forsake everything.
Kuna mtu yuko hapa anasema, mtumishi, Mungu anajua.
There's someone here saying, Pastor, God knows.
Anajua gharama niliyoingia
He knows the price that I entered for him.
kwa ajili yake. Ni si kwamba nimekamilika au nimekamilisha, lakini bado ninaendelea kumtafuta Mungu.
It's not that I am perfect. I still seek God.
Yesu akasema,
And Jesus said,
amin nawaambieni,
verily I say unto you,
hakuna mtu aliyeacha nyumba
there is no man that has left a house, or a brethren, or a sister, or a brethren of a sister,
au ndugu waume au ndugu wake aliyeacha, sio hivyo tu, au ndugu wake
or his brethren, or a mother, or a father,
au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili.
or children, or fields, for my sake and for the gospel.
Aha. Ila atapewa mara mia sasa wakati huu.
But he shall receive a hundredfold now in this time.
Sasa angalia ahadi zinazosemwa hapo.
Now see the promises that are being said here.
Atapewa mara mia sasa wakati huu.
He shall receive a hundredfold now in this time.
Moja, nyumba.
Houses.
Mimi sijui kama unajua nyumba ni moja ya ahadi ya waliookoka.
I don't know if you know that houses is one of the promises of the believers.
Kama unapangisha mpaka sasa, I'm here to challenge you.
If you are renting until now, I am challenging you now.
Mbili, anasema
Secondly, he says,
ndugu waume,
the brethren from the father's side, and brethren from the sisters, and mothers, and children.
ndugu wake na mama na watoto. Yaani hao unapewa. Ili kuonyesha kwenye wokovu kama we ni mpweke bado kuna kitu hujapokea.
These are the things that you are giving. If you're in desolate, that means there's something you haven't received.
Upweke sio lugha ya wokovu.
Desolation is not the language of salvation.
Anasema kuna kukava time.
He says there's covering.
Kuna mahali Mungu, ndugu wote wamekukataa, lakini anakupa ndugu ambao ni zaidi ya ndugu wa damu yako.
There's a place God or relatives have forsaken you, but he's giving you brothers that are more than your relatives.
Mimi sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Anasema nitakupa ndugu wa ume.
He says, I'll give you relatives from your father's side.
Yaani kama ni ndugu wa kiume utapata watakaosimama na wewe wakati mwingine kuliko ndugu wa damu yako.
If it is male brethren, you'll get them. That will stand with you even more than your flesh relatives.
Wewe unasimama unasema sina mtu.
You say that I don't have somebody.
Hujajua maana ya wokovu na ahadi ya wokovu ni nini.
You haven't understood the meaning of salvation and the promise of salvation.
Petro baada ya kukaa muda mrefu akamwambia Yesu, tumeacha vyote
Peter, after staying for a long time, he said, we have left everything and we have followed you.
tukakufuata wewe, tutapata nini?
What will we get?
Mahali pengine anasema kabisa tutapata nini?
In other area, he asks, what will we get?
Yesu Hakuna aliyeacha baba, mama, ndugu, mume na mke kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili.
Jesus is telling him,
Hapo pia inaonyesha vitu vile. Kuna saa, kuna vitu utaviacha kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya wokovu.
there are other times you leave things because of the Lord, and the dimension that you reach, you leave things because of ministry.
Alafu kuna kiwango unafika unaviacha vitu kwa ajili ya utumishi. Huwezi kumlinganisha mtumishi na mshirika.
You cannot compare a member and a minister.
Gharama ya mtumishi ni kubwa kuliko gharama ya mshirika.
The price of a minister is higher.
Yesu anamwambia nimewapima ulichosema, nimegundua umeviacha vyote kwa ajili yangu.
Jesus is telling them, I've tested what you have said.
Maanake umeamua kuusimamia wokovu kwanza.
You have left everything for me.
Hello?
That means you've decided to stand for salvation.
Lakini pia nimeona ya kwamba umeviacha vyote kwa ajili ya Injili.
But I've also seen that you've left everything for the gospel.
Lakini kila aliyefanya hayo atapokea mara 100 sasa.
But for all that did that, they will receive a hundredfold in this time.
Sasa sikiliza, anapotumia neno mara 100 lazima ujue kutrace alikuwa anamaanisha nini.
When it speaks about a hundredfold, you must know to trace what he meant.
That means ni vitu visivyo na nini na mwisho. Ukisikia mtu amepata 100 ya 100, umesikia wanasema 100 ya 100, maana yake nini?
Ina maana, when you see someone getting 100 of 100, what does it mean?
Amepata vyote.
They've received everything.
Nani ananielewa kitu nasema? Yesu anapotumia neno mara 100 ni sawasawa na alivyosema 7 mara 70. That means is an infinitive number, kwa tafsiri ya kwamba ni vyote unavyovitaka na viachia kwako.
That means it's everything that you need, I release unto you.
Anasema atapewa mara 100 sasa, jamani, baadaye
He says a hundredfold now. Is it later?
mbinguni akishakufa
Is it in heaven? Once he dies?
lini?
When?
Oh my God. Nasema lini?
When?
Kanisa nasema lini?
Church, when?
Mwakani lini?
Is it next year? When?
Cha msingi huo umeacha vyote na ukamfuata.
The most important thing is for you to have forsaken everything.
Kesho,
Tomorrow.
wiki ijayo,
Is it next week?
mwaka 2026.
Is it 2026?
Kuna mtu ameshasema mwaka huu acha upite Bwana, ninajipanga kwa mwaka. Hata mwaka jana ulisema hivyo hivyo.
A person already says, let this year pass by, I will take care of myself 2026.
Yaani umeshaitoa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, miezi minne iliyobaki yote umeshaitoa kafara.
All the 4 months that have remained, you don't see a door to pass.
Unasema sioni mlango wa kupita. Baraka za Mungu anasema ni mara 100 sasa, na kuombea vitu vianze kutokea tangu sasa.
The blessings of God, he says, is a hundredfold in this time. I pray that things to come to happen to you from now.
Kama unaamini sema amina mpaka mifupa yako isikie.
Amen.
Sema sasa. Na ndio maana imani sio kesho.
And that's why faith is not tomorrow.
Imani inafanya kazi sasa.
Faith works now.
Hii imani yako ya kupostpone mambo baadaye unaanza kuyapaka paka rangi, ni tafsiri umekwama.
This faith of you to postpone things,
Imani imetindika, haijajaa.
that means you're lower in your faith.
Imani ni sasa.
Faith is now.
Ndio maana maandiko yanasema saa iliyokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa.
That's why and the time of salvation is now.
Maana yake nini? Sasa ndio lugha ya mbinguni sasa.
Now is the language of heaven.
Now is the language of heaven.
Sasa ni lugha ya mbinguni.
Mungu alipotaka kunitumia sikuangalia ni kijana, ni mdogo, ni nini, nikamwambia niko tayari sasa.
When God wanted to use me, I didn't say that I am young, but I said I am ready now.
Because I understand heavenly language is all about now.
Kwa sababu naelewa lugha ya mbinguni ni kuhusu sasa.
Ukipishana na sasa yako
When you miss your now, you'll find it again after 20 years.
utaitafuta tena baada ya miaka 20 mbele. Sasa that's the missing of season now.
Now, hiyo ndio siri ya nyakati.
Anasema atapewa mara 100 sasa wakati huu, yani hapa duniani nyumba kai.
He says, he will be given a hundredfold in this time. Now in this earth, houses.
Sasa mimi nina nyumba moja tu,
I only have one house.
mwingine ndo nimekodisha napangisha,
And another person says they are renting.
mwingine hata nyumba sina, nina chumba.
And another person does not have a house, he has a room.
Haya, hiyo imenitoa nje, lakini namwamini, nanena kwa lugha, Roho anashuka hata kwenye chumba kimoja, nasikia uwepo.
I am outside, but I believe him. I speak in tongues. And the Spirit descends even in one room. I can feel the presence.
Mbili, anasema na ndugu waume.
Secondly, he says, and brethren,
Kai, si uliachwa na wakwenu?
you are forsaken with those people from your home.
Na nao ndugu wa kiume.
Now the brethren,
Ninao ndugu wa kiume.
I have male brethren.
watakaokushika zaidi ya kaka zako.
that will hold you more than your brothers.
Wakasema hatutakula wala hatutakunywa as long as you are our people, wewe ni sehemu yetu, tutakushika mpaka mwisho.
What say, will not eat or drink. Madam, you are our part, will carry you until the end.
Unao hao
Do you have them?
watakaoshika huduma yako, wako tayari kukufanyia chochote, kukusafirisha popote, kukutengenezea mazingira yoyote.
That they will hold your ministry. They are ready to do everything, to travel you anywhere, to create any environment.
Wanaitwa ndugu wa kiume.
They are called brethren.
Imeandikwa, ni ahadi ya Mungu kwa aliyeokoka.
It is written. It is the promise of God to a believer.
Kumbuka na uandike kwa herufi kubwa, kwenye wokovu huu hakuna upweke.
Right.
Upweke ni matokeo, kuna kitu hujajua.
That means there is no, in this salvation, there is no desolation.
Upweke, niko mwenyewe, sina mtu.
Desolation. I am alone. I don't have anyone.
Yesu alikuja kwa ajili ya watu kama hao.
Jesus came for such people.
Na wakati anaondoka akasema nawaachia na Roho Mtakatifu.
And when he was leaving, he said, I leave Holy Spirit.
Akasema zaidi ya yote, sio Roho Mtakatifu peke yake, nawaachia na mitume na waalimu watakaowafundisha katika wokovu.
And not only Holy Spirit, I also leave the apostles and teachers that will teach you in salvation.
Alama ya upweke ni tafsiri ya kwamba kuna kitu kina miss kwenye wokovu wako.
The sign of desolation, that means there's something missing in your salvation.
Kalimosaika lekuria masika. Father, I need these men.
Baba, nahitaji hawa watu.
Ndugu wa kiume
The brethren.
hawataki mwili wako ili wakusaidie, wanakusaidia tu.
They don't want your body in order to help you. They just help you.
Ndugu wa kiume,
The brethren.
ndugu wa kiume.
The brethren.
Maliko sika yanto pisia kataya bosia. Hivi vyote watu wanavipata wakimfuata.
All these things people get when they follow him.
Na nimesema kumfuata ni kuacha.
And I've said to follow him is to forsake.
Acha ujulikane umefuata.
Forsake so that you're known that you followed.
Uweze kumfuata wakati hujaacha.
You cannot follow while you have not forsaken.
Kila nikisoma haya maandiko nasema you need to wake up.
Every time I read these scriptures, I say, nahitaji kuamka.
Ndugu zangu, anasema Mungu ana ndugu, ndugu wa kukupa.
My people. He says God has relatives. He has brethren to give you.
Oh, nasema jamani, wameniinukia kwenye familia, hawataki wokovu wangu, mama yangu.
He says they have raised against me in the family.
Mungu ana mama.
God has a mother.
Si anasema hapo, nitakupa na ndugu wake.
He says there, I will give you sisters.
Ndugu wake watakaosimama na wewe.
Sisters that will stand with you.
Ni ahadi ya neno lake.
It is the promise of his word.
Laiti ungenielewa ninachofundisha ni nini.
If you only understood what I'm teaching, if you only have your mind opened.
Laiti Mungu angekufungua ufahamu unielewe. Hawa ni wale watu kama ambao walikuwa nao Ayubu, wamemshika kushoto na kulia.
These are the people like Job had. They carry him left and right.
Hawa ni wale watu ambao ni kama aliokuwa nao Yesu wakati ukoo mzima umemkata. Yesu alikataliwa hadi na familia yake.
These are the people that Jesus had. He was even denied by his own clan.
Lakini kina Petro walikuwa wamemzingira kushoto na kulia.
But the Peter surrounded him left and right.
Wako tayari hata kufa kwa ajili yake.
They're even ready to die for him.
Aise, unahitaji ndugu wa kupeleka kwenye malango ya uchumi.
You need relatives that will take you to the financial gates.
Huko mtaani watu wana connection, kanisa liko wapi?
In the streets, people have connection. Where is the church?
Wakati kanisani na kwenyewe kuna ndugu waume na ndugu wake.
While in the church, there are also brethren and sisters.
Wanaweza kuwa wa kanisa moja na wewe, lakini mwili wa Kristo, wamenyanyuliwa kama mwili wa Kristo.
They cannot be in the same church with you. But the body of Christ, they have been raised as a body of church.
Utakutana nao mahali wanamtaja Yesu kama unavyomtaja wewe, wanamzungumza Yesu kama unavyozungumza wewe.
You meet them somewhere. They name Jesus as you name him. They speak of Jesus as you speak of him.
Wanaweza kuwa ni kanisa moja kama wewe, lakini wanasema lakini ni ndugu wa kiume na ndugu wake.
They can be in the same church as you, but they are saying, but they are brethren and sisters.
Kuna umaskini mwingine ni umaskini wa kukosa watu.
There is another poverty of missing people.
Anasema na mama kai, yani Mungu anakupa mama.
He says, and mothers. God gives you a mother.
Kuna watu wanaumwaga wakisikia mama,
There are people always in pain when they hear mama.
mwingine akisikia anaitwa baba, mnamuitaje baba, mnamuitaje wewe?
When they hear someone called Baba.
Futa haya, yameandikwa.
These things are written.
Mungu anatoa watu baba, anawapa watu mama, anawapa watu ndugu wake na kike.
God gives father, he gives people mother. He gives people brothers and sisters.
Kama unateswa na hiyo, kafute.
If you're offended, go and delete it.
Ubaya unang'ang'ana na huyu baba anayetajwa Danieli kwa sababu ni wa Kiswahili, lakini umetoka kwenye dini nasema father.
The bad thing that, but you came from a religion that says father.
Sijui umesoma wapi wewe.
Where didn't you learn
Yaani dini yako inamuita fulani father.
that your religion calls someone a father?
Uko free kumwambia Father John, Father nani?
You're free to say Father John. You say, Father, you don't have a problem with Father John.
Hauna shida na Father John, una shida na Father Daniel. Hiyo ndo una shida nayo.
You have a problem with Father Daniel. That's your problem.
Na uko serious kabisa unasema msimuite mtu baba duniani.
And you are serious to say, don't call someone a father on.
Imeandikwa lakini uko kwenye dini yako mna Father James.
But in your religion, you have Father James.
Na umemsave kabisa Father James.
And you have saved him, Father James.
Lakini una shida na Father Daniel.
But you have a problem with Father Daniel.
Hiyo ndo inakataa, hiyo haiingii hiyo.
That is the one that you don't understand.
Kai, Mungu anasema nikakupa mama.
God says, I gave mother.
Yaani mama anatolewa kwenye ufalme huu. Mama yako akikukataa usisahau Mungu ana mama.
A mother is released. If your mother forsake it, God has a mother.
Anasema aliyeacha baba, mama, watoto, akija kwangu nina kopi ya baba, mama, watoto, I can give him.
He says, who forsake a father or a mother or children? When it comes to me, I have a copy of father, mother, and I will give it to him.
Huu ufalme hauna upweke.
This kingdom lacks desolation.
Ukishaanza kuona upweke kuna shida mahali hujafuata.
When you start to feel desolate, that means there's a problem somewhere.
Yaweza kuwa unafuata mkumbo hujamfuata Yesu.
Perhaps you're only following a clan, but you haven't followed Jesus.
Kumfuata sio kuja kanisani.
To follow him is not to come to church.
Kumfuata kunaanza na kuacha.
To follow him starts with forsaking.
Anasema nitawapa mama.
He says, I will give you mothers.
Hey. Yaani hapa ni mahali ambapo mwanangu unakutana na mtu.
This is a place where you meet someone.
Hakika yake kijana mama ameokoka.
Surely, a young man, a mom is,
Sio sasa vijana ambao wanalishwa na wamama mjini. Na maanisha mama ameokoka, anampenda Mungu.
I mean a mother who is a born again and loves Jesus.
Anamcha Mungu. Anasema mwanangu unataka nini?
He fears God and says, my child, what do you need?
Anasema nataka huduma yangu. Anasema usiogope, Mungu amenigusa.
You say, my ministry, God has touched me.
Nilipokuwa kwenye maombi Mungu amenigusa.
In prayers, God touched me.
Mungu amenigusa kwa ajili yako.
God has touched me because of you.
Nimetafakari na kuangalia.
I meditated and looked.
Natakiwa nisimame na wewe mpaka upate kazi.
I'm supposed to stand with you until you get a job.
Alafu unaangalia unasema hii hata mama yangu mzazi
And you look at this and say, even my own birth mother would not be able to do it.
asingeweza kufanya. Lakini Mungu anakuwa amekupa mama.
But God has given you a mother.
Hajaishia hapo.
He didn't end there.
Anasema hivi, na watoto.
He says,
Mungu anawapa watu hadi watoto.
and children. He even gives people children.
Wanasema nimeokoka watoto wangu wamenikataa.
I'm born again, but my children have forsaken me.
Huo sio upweke.
That is not loneliness.
Anasema Mungu hutoa hadi watoto.
He says God even gives children.
Yaani unakutana na mtu anakuwa mtoto wako.
That you meet someone, they become your child.
Anakulisha, anakuvisha, anakufuatilia, anafuatilia kila ulicho nacho zaidi ya mtoto ambao ungemzaa.
He feeds you, he clothes you, and follows you. He follows everything that you have, more than the child that you have given birth to.
Hakuna kauli ya upweke katika wokovu.
There is no utterance of loneliness in the salvation.
Na hii ni moja ya ahadi.
And this is one of the promises.
Mbona hatuna watu wa namna hiyo?
Why don't we have such people?
Mbona leo wachungaji wenyewe kwa wenyewe wanarushiana vijembe?
Why today pastors themselves have conflicts?
Watu wanaogopa, yani wakishakuona unainuka namna hiyo hawataki hata kukaa karibu na wewe. Kazi yao ni kutabiria mabaya.
People are afraid. The only thing that they do is prophesy bad things.
Wanasema tumeona si mtu wa Mungu, tumefunuliwa.
They say, we have seen. He's not a man of God. We have been relieved.
Umefunuliwa nini? Wewe una wivu.
What has been relieved to you?
Wewe sio ndugu.
You are not a brethren.
Ukipata ndugu anakualika, ndugu anakuita, ndugu anasema tumegundua ulichobeba, tumegundua neema ulionayo, tunajua tuko salama tukiwa karibu na wewe.
When you get a brethren, they invite you, they call you. They say, we have realized what you carry. We know the grace that you carry. We know we are safe if we are near you.
Hawa ni ndugu.
These are relatives.
Leo wako tayari kutabiri uongo juu yako,
Today they are ready to say false prophecy upon you,
wakutabiria hadi kifo, watengeneze chaos kila mahali.
even to prophesy death upon you.
Sio ndugu.
They are not relatives.
Lakini anasema nimewapa ndugu
But he says, I've given you relatives, brethren and sisters.
wa kike kwa wa kiume, nimewapa mama.
I've given you mothers.
Alafu anasema nimewapa na watoto.
And he says, I've also given you children.
Unasema mimi sina uzao bado. Sikiliza, wako watoto, Mungu wapa watu.
You say, I still cannot conceive. They are children. God gives people.
Alafu hajaishia hapo, anasema nimewapa na mashamba.
But he didn't end there. He says, I've also given you lands.
Hajasema shamba, amesema na mashamba.
He did not say a field. He says fields.
Unasimama hapo unatoa shuhuda, Bwana asifiwe kanisa.
You stand here and give a testimony and say, praise Jesus Church.
Bwana amenitendea.
God has done it to me.
Amekutendea nini? Nimenunua miguu 20 kwa 20.
I have bought 20 square meters.
Sasa naanza ujenzi kwa jina la Bwana.
Now I start to build in the name of Jesus.
Ngoja nikukumbushe hapo unaanzia, lakini hapo sio ahadi.
Let me remind you that only your beginning.
Ahadi ni mashamba.
They
Sema amina kama unanielewa.
say amen.
Sema ahadi ni mashamba.
The promises are fields.
Amesema shamba au mashamba?
Did he say a field or fields?
Okay, haya nayo yasema yako hivyo kwako.
What I am saying here, are they them to you?
Okay. Kama hayako hivyo, shida iko wapi?
If they're not like that, where is the problem?
Okay, sijamaliza, ngoja nimalize.
I am not finished.
Andiko hizo sio ahadi pekee, ziko zingine.
Those are not only the, he says fields.
Mashamba. Alafu sikiliza kinachofuata.
And listen to what follows.
Pamoja na udhia.
And also,
Mimi huu wakati na usubiri sana.
Huu ndio wakati utajua nani ni mshirika au sio mshirika.
This is the time that you'll know who is a member or not.
Mahali Tanzania nzima inakusema vibaya, alafu unafurahia ya kwamba hiyo nayo ni ahadi ya kwenye imani.
A place where the entire Tanzania talks bad about you. You are happy that it is also a promise in faith.
Washirika wengine wanatafuta ni kweli au si kweli, wakakufanya kibwengo cha taifa.
Other members are looking if it's true or not.
Huu ndio wakati utajua nani ni nani, kwa sababu hiyo nayo ni ahadi katikati ya kumfuata Mungu pamoja na udhia.
They even make you a hunchback of the nation. You'll know who is who. Because that's also a promise among following God. Also, becoming a victim.
Kuna wengine wanasema haleluya, tulijua,
Others are saying, hallelujah, we knew it.
tulikaa muda mrefu, tulijua tu.
We stayed for a long time.
Mgonjwa wewe,
You are a sick person.
una spiritual kihoro. Kihoro unajua maana yake ni nini? Hofu iliyopitiliza,
You have a spiritual fear.
umekaribia kufa.
You are almost dead.
Nikupe, kuna ahadi mojawapo katika imani tumepewa na uzia.
There is one of the promises that have been given.
Na ndio maana Yesu akasema furahini mtakapoudhiwa na watu, furahini mtakapoingizwa majaribuni.
That's why Jesus said,
Yaani mfurahi wakati huo.
be joyful when you enter into temptation. Be joyful.
Alafu unakuja furahia watu tu hapa wanakufuata kila siku kwa sababu jina lako halijachafuka, hujafanyeje wewe.
You are only happy because people follow you every day, because your name is still clean.
Kuna dimension unafika uzia nao inakuwa ni kitu cha mbele.
There's a dimension that you might,
Na nyakati ngumu ndio zinaonyesha watu sahihi, sio nyakati za baraka.
in difficult times, reveal right people, not the blessings time.
Paulo anasema nimefunguliwa mlango ulio wazi mbele yangu, lakini wako wengi wanipingao.
Paul says, there's a great door up before me, but there are many people that are against me.
Yaani kuna mahali Mungu anakufungulia kibali,
That there's a place where God reveals his favor, and suddenly people become against you.
alafu ghafla watu wanaanza kupinga. Unachafuliwa kila mahali, na Mungu hakuruhusu ujitetee.
You are dirtified everywhere. And God does not allow you to defend yourself.
Ukiona unajitetea maana yake uko naye.
If you see defending yourself, that means you're not with him.
Anayewatetea watumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Whoever that defend the ministers of God is God himself.
Mimi nataka niwaambie kuna kipindi mtasikia vitu vingi, alafu ukija hapo utanishangaa naendelea kuhubiri kana kwamba sielewi kinachoendelea mtandaoni.
I want to tell you there will be a time that you'll hear a lot of things, but you'll find me be quiet.
Wala usiniulize wala usiniandikie message, endelea na mambo yako.
Do not ask me or write a message.
Jua kilichokuleta ndani ya kanisa ni nini.
Know what brought you in the church.
Maana moja ya ahadi anasema pamoja na udhia.
Because one of the promises also,
Usitake mashamba ukakataa udhia.
do not want the fields and then refuse the disturbances.
Anasema pamoja na udhia.
He says also the disturbances.
Kuna mabaya Mungu atakuruhusu ya kupate.
There are bad things that God will allow to happen to you.
Hello? Unanisikia ninachosema? Yale mabaya atakapokuja, anachotaka ni kuangalia can you be trustful? Yaani katika kiwango ambacho unaweza kurudi na kumwambia Baba asante.
To the point where you can go back and tell him thank you.
Kai! Asante.
Thank you.
Ayubu alimwambia mke wake, je, Mungu hatupe mema tu, asitupe na mabaya?
Job told his wife, God to only give us good and not give us bad things.
Na kwa njia hiyo Ayubu akahesabiwa kuwa mwenye haki.
And for that way, Job was counted righteous.
Wewe umekaa hapa, unachojua juu ya Mungu ni kukupa maziwa,
But you're staying here. The only thing that you know is for God to give you milk, to give you meat, and give you honey, a white one, so that you can become fat and to be accepted by everyone.
nyama, asali, mweupe mweupe, unenepe nenepe, ukubaliwe na kila mtu. Ukikatiza ukasema hello, tunakukubali.
And when you pass, they say, hello, we accept you. It's not God.
Huyo sio Mungu. Mungu anaahidi hapa, anasema kuna naudhia pia.
God promises here. There is also disturbances.
Nikupe tu siri, na muda bado kidogo, wakati wa kanisa hili litaingia pia huko.
Let me give you a secret. In a short time, the church will also enter into this.
Na wakati huo ndio wakati ambao Mungu analithibitisha kanisa lake.
And for that time, this is the time that God confirms his church.
Anathibitisha kwa sababu kila kiwango unachoenda kina vita yake.
Because every dimension that they go has its own battles.
Kila kiwango unachoenda kina vurugu yake.
Every dimension that you go has its own disturbances.
Sasa unapoenda kwenye hicho kiwango, Mungu anaruhusu udhia.
Now, when you go to that dimension, God allows disturbances.
Anaangalia kama unafaa kuaminika na yeye.
He's checking if you can be trusted by him.
Kinachochukua Mungu kumwamini mtu
What takes God to trust a man
na kinachochukua mtu kumwamini Mungu ni vitu viwili tofauti.
and what takes a man to trust God are two different things.
Hili ni moja ya andiko linaonyesha baada ya kuokoka, baada ya kumtafuta Mungu, kuna ahadi.
This is one of the scriptures that shows after being born again, after seeking God, there are promises.
Ahadi anasema utapewa nyumba, ndugu waume, ndugu wake, na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
He says you'll be given houses, you'll be given brethren, you'll be given sisters and mothers and children and fields, and also the disturbances. And in the next life,
Yani maana yake is a spiritual and physical provision.
hii ni utoaji wa kimwili na wa kiroho.
Na ndio maana nataka nikwambie injili ya kweli ya Mungu
That's why I want to tell you the true gospel of God
imejigawa kwenye eneo haya mawili.
is divided into two things.
Inazungumzieje juu ya maisha yako hapa duniani
It talks about your life here on earth
na inazungumzieje juu ya maisha yako baada ya hapa duniani.
and talks about your life after this life.
Nataka nikwambie unaweza ukafundishwa tu habari ya kwenda mbinguni, kwenda mbinguni na mbinguni kwenyewe usiende.
I want to tell you that you can be taught about going to heaven, but you may not go to heaven.
Hii ndio siku ambayo Yesu aliweka balancing ya injili.
But this is the day that Jesus, he put a balance into the gospel.
Mzungumze kwa habari ya uzima wa milele.
Speak about eternal life
Na mzungumze kwa habari ya duniani.
and speak about life here on earth.
Ukikutana na mchungaji anayekuhubiria tu mambo ya duniani,
When you meet a pastor that talks about worldly things, take money, make money, you will succeed.
piga hela, tengeneza hela, utatoboa, jua ya kwamba unafundishwa injili batili.
Just know that's a vanity gospel.
Kadhalika hivyo hivyo, ukikutana na mchungaji anayekuambia tu mbinguni,
In the same way, when you meet a pastor that tells you about heaven, it is also a false gospel.
mbinguni, na yenyewe ni injili batili. Najua umeshtuka, unasema unamaanisha nini evangelist?
I know you're surprised. You say, what do you mean, evangelist?
Siku moja nilikutana na mama mmoja, ana miaka nafikiri anakaribia 70.
One day I met one mother. She's almost 70.
Yule bibi alinisababisha nikamtoa nje kwanza, nikalia kwanza.
That old woman, she caused me to take her out and cry.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, sijui nifanyeje.
He said, man of God, I don't know. I don't know what to do.
Nikamuuliza kwa nini?
And I said, why?
Akaniambia, naomba uniombee, maisha yangu yameharibika.
He said, I ask you to pray for me. My life has been destroyed.
Nikamuuliza, kwa nini maisha yako yameharibika?
And I say, why is your life destroyed?
Akaniambia, unaniona hivi nilivyo?
She says, the way do you see me?
Nikamwambia, yeye nakuona, sina mume.
I say, I see you. I don't have a husband.
Unaniona hivi nilivyo?
Do you see me?
Nikamwambia, yeye nakuona, sina mtoto.
I said, I see you. I don't have a child.
Nimeokoka tangu 80.
I'm born again since the 80s.
Nilichokuwa naambiwa mimi, Yesu anarudi kesho.
What I was told is Jesus is coming tomorrow.
Utamwambia nini huyo mama?
What will you tell that woman?
Unamfarijije?
How are you going to console her?
Je, ndio injili ya Yesu hiyo?
Is it the gospel of Jesus?
Kwamba watu wasijue ya kwamba Yesu mwenyewe anasema watakuwa wakioa na kuolewa, atarudi.
That people should not know. Even Jesus says they'll be married and get married. He will come back.
Watakuwa wanajenga, watarudi.
They'll be building. He will come back.
Watakuwa shambani, atarudi.
They'll be in the fields. He will come back.
Sasa hawa wamekaa miaka zaidi ya 80, miaka zaidi ya ngapi?
But these have stayed for 80 years.
Hana mume, hana mtoto, hana chochote.
They don't have a husband. He doesn't have anything.
Nikamtoa nje kwanza.
I took her out and I started to ask God, what school are you teaching me?
Nikamwambia Mungu, ni shule gani unanifundisha? Akanipa kwenye ile andiko.
And he gave me this scripture.
Akaniambia mara 100 hapa duniani na zaidi uzima wa milele.
He said, 100-fold here on earth and more, the eternal life.
Injili ya kweli ya Mungu itashughulika na maisha yako hapa duniani, lakini pia itakuonyesha umuhimu na msisitizo wa uzima wa milele.
A true gospel of God will deal with your life here on earth, but will also show you and emphasize on the importance of eternal life.
Injili yoyote inayosimamia upande mmoja ni sawa na injili kitengeru, injili isiyo na miguu miwili. Nilimwangalia yule mama, wewe ungemsaidiaje?
I looked at that woman. How will you help him?
Una mtoto wa kumpa?
Do you have a child to give him?
Lakini anaona kana kwamba ameshafunguka. Anasema nimekusikia nikashangaa, kwa sababu nimeshafunguka, sijui nafanya nini.
He said, I'm already delivered. I don't know what I'll do.
Kwamba amekwama imani? Hapana.
That is her faith are low? No.
Kwa sababu hakuwa na maarifa ya kutosha juu ya Mungu.
But did not have enough knowledge about God.
Yesu alipokuja, alichofanya ni nini?
When Jesus came, what did he do?
Alishughulika na maisha ya watu wakati anawakumbusha ufalme wa Mungu.
He dealt with people's lives as he was reminding them about the kingdom of God.
Ukiona mahali mnashughulikiwa tu maisha yenu,
When you see in a place that only your life is being dealt
habari ya mbinguni haisemwi. Na sio habari ya utaenda mbinguni, unaendaje ndo muhimu.
and not about going to kingdom of God, how are you going to go?
Umenisikia nilichosema? Sio habari ya utaenda mbinguni, unaendaje?
Have you heard what I say? It's not that you go to heaven. How will you go?
Mwangalie jirani yako, mwambie sio habari ya utaenda mbinguni.
It's not about going to heaven.
Issue ni unaendaje endaje mbinguni.
The issue is how are you going to go?
Usituambie tu mchungaji tutaenda mbinguni.
Don't tell us, Pastor, that we are going to heaven.
Mbinguni Biblia inasema njia ile ni nyembamba
The Bible says that road is key.
na wanaoenda huko ni wachache, na njia ile ni pana, wanaoenda huko ni wengi.
And those people that go are few. And that road is wide.
Kwa hiyo mchungaji usituambie pokea kuingia mbinguni.
And those are going are many.
Mbinguni hatupokei kama magari.
And in heaven, we don't receive it like cars.
Tuonyeshe njia, tufundishe njia ya kwenda mbinguni.
Show us the way, teach us the way to go to heaven.
Moja ya ahadi
One of the promises
ni ile andiko.
is this scripture.
Swali langu jioni ya leo, andiko hili ni hai kiasi gani kwenye maisha yako?
My question this evening, how alive is this scripture in your life?
Kama unaona ili andiko sio hai kwako, hello, kaa vizuri unisikilize ndani ya siku hizi 5.
If you think that this scripture is not alive in you,